Nimetembelea katika banda hili la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA kwa lengo la kuweza kuja kujifunza huduma ambazo wanazitoa kwa wakulima lakini wadau mbalimbali wa sekta hii ya kilimo. Kikubwa nimefurahia sana namna maonesho haya ya kimataifa ya Nane Nane kwa mwaka 2024 yalivyoandaliwa kwa namna ya kipekee kabisa kwa kuwashirikisha pia wadau kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika. Lengo ni kuweza kubadilishana uzoefu juu ya namna gani kama bara la Afrika tunaweza tukaboresha teknolojia zetu za uzalishaji katika sekta hizi za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Kwa nitoe pongezi za dhati kwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuweza kusukuma ajenda ya sekta za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Lakini halikadhalika niwapongeze sana mawaziri wa wizara hizi za kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, lakini na waziri wa mifugo Mheshimiwa Abdallah Ulega, nao kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuendana na kasi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Maonesho haya ni sehemu muhimu sana, kwanza kuwasaidia wakulima kuja kujifunza mbinu mbalimbali za uzalishaji, kuhakikisha kwamba wanazalisha kwa tija kwenye sekta ya kilimo, lakini kuhakikisha kwamba wanafuga kibiashara ili waweze kuwa na tija katika shughuli zao za ufugaji, lakini hali kadhalika kwenye sekta hii ya uvuvi. Lakini kwenye banda hili la TPHPA, jambo kubwa ambalo nimejifunza ni kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wanayoifanya ya kuhakikisha kwamba wakulima wanatumia kwa usahihi viuatilifu ambavyo wamekuwa wakivitumia katika mazao mbalimbali ili wasiweze kuleta athari katika mazao hayo na hivyo kunusuru afya za walaji, lakini hali kadhalika kuweza kukidhi mahitaji hayo ya masoko ya kimataifa. Kwa mfano sisi kwa upande wetu wa wilaya ya Gairo tumeanza mchakato wa kilimo cha zao la parachichi, na zao la parachichi ambao tumeanza kulima, lengo letu ni kutaka kusafirisha kwenda nje ya nchi kwa ajili ya masoko ambayo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameyafungua. Sasa ili tuweze kufikia malengo ya kuweza kusafirisha parachichi yetu kimataifa, manake lazima tukizi vile viwango vya ubora wa kimataifa. Sasa viwango vya ubora wa kimataifa ni pamoja na matumizi sahihi ya viuatilifu. Sasa kazi hii inafanywa kwa weledi mkubwa sana chini ya taasisi ya TPHPA. Kwa hiyo nimejifunza, lakini pia nashukuru kupata commitment ya taasisi ya kuweza kushirikiana nasi, kushirikiana na wakulima wa wilaya ya Gairo kuhakikisha kwamba lengo letu linatimia. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi ya TPHPA kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini kwa kuonesha utayari wa kuweza kufanya kazi na wakulima wa wilaya ya Gairo na wilaya yetu kwa ujumla katika kufikia lengo la kuweza kuzalisha mazao ya kilimo kwa viwango vinavyotakiwa.